Dozen Selection.
Tukizungumzia ile category yako ile ambayo ndo ilileta controversy kwa mara nyingi zaidi, namna ambavyo watu wameona ulivyosanukia, kwa sababu ulienda mbali ukazungumzia mpaka Instagram, ukaeleza pale waraka ukawa mrefu sana. Kwa Baddest 47 kuchukua kile kipengele cha best male artist kwenye upande wa reggae na dancehall, ulipokeaje kwanza hiyo taarifa?
Nilipokea vibaya kwa sababu nisiwe mnafiki. Mimi sio mnafiki. Nilipokea vibaya kwa sababu kuna watu wamevuja jasho na damu kupigania huu muziki na wanaofanya huu muziki maisha yao yote. I think you feel me. Sizungumzii mimi. Mimi tayari ninazo hizo tuzo za muziki Tanzania. Mimi na nominations za international. Mimi nasafiri kwenye mataifa mbalimbali, naenda Europe, naenda wapi kufanya shows. Kwa hiyo kwangu mimi I'm bigger than that. Nilichosikitika ni kwamba criteria au vigezo au masharti yaliyowekwa kwenye kipengele hicho ni kwamba mwanamuziki anayekuwa mwanamuziki bora wa muziki fulani anapaswa kuwa anafanya huo muziki. Unaelewa maana yake sijui? Yaani ni kwamba anapaswa kuwa ni mfanyaji wa huo muziki. Kufanya huo muziki maana ni kwamba amededicate time yake kufanya huo muziki. Ana record na kuperform kwenye majukwaa mbalimbali huo muziki. Sawa? Kwa mimi tafsiri yangu ni kwamba anatakiwa pia awe na longevity. Yaani kwamba amekuwa anaufanya at least kwa huo mwaka wote ndo muziki wake anaofanya, si ndio? Ambao walikuwepo watu pale wanaofanya huo muziki. Kulikuwa na Ras Squad kutoka Arusha, walikuwa wale vijana wamekuja pia. Kulikuwa na Warriors from the East, kaka zangu na waheshimu sana pia walikuwepo. Kulikuwa na kaka yetu mwingine anaitwa Paul Miambo alikuwepo pale. Kulikuwa na DABO Mtanzania. Hao ni wanamuziki original wa reggae na dancehall. Simfahamu yule kijana aliyepata ile tuzo personally, simfahamu. Sijawahi kuwa karibu naye. Naheshimu sana sanaa yake kwa sababu kuna nyimbo zake kadhaa nimeziona na muencourage aendelee, na kama anataka kuja kwenye community ya reggae na dancehall ajiestablish na kujifunza kutoka kwetu. Na kama atahitaji msaada pia tupo kuweza kumsaidia kumfundisha kitu anachotakiwa kukifanya ili kuwa mwanamuziki wa reggae na dancehall, ila ajue kwamba commitment inahitajika na kudedicate, kwa sababu akishakubali kuwa mwanamuziki wa reggae na dancehall Tanzania, hata ile popularity au promotion anayoipata itapungua pia, namhakikishia. Kwa hiyo nasema simfahamu kwa sababu sijawahi kuwa naye karibu. Ile ilizua taharuki, sijui kwa nini umesema ilizua taharuki, sio kwangu in such, ila niliandika baadaye, nilikuwa natoa ushauri, ila pia kwa wenzangu wale tuliokuwa nao kwenye category, sababu community ya reggae na dancehall tunajuana, tuko wengi, wote walisikitishwa na kile kitu. Nilipokea text nyingi, nazo DM nyingi na nyingine sijazijibu, mpaka watu wengine ambao labda ni wa karibu, wengine ni mashabiki tu, walikuwa wananiuliza vipi, imekuwaje, kwani huyu ni msanii wa huu muziki? Mpaka tunategemea kuona kwa criteria zilizowekwa wimbo bora wa reggae na au dancehall anaweza kupata mtu yoyote. Yaani ukiingia kwenye beat ya dancehall na au reggae ukapata ni sawa tu, lakini kuwa mwanamuziki bora wa ni qualification nyingine kubwa sana kuliko ambavyo watu wanaifikiria. Yaani mimi leo kama DABO nikifanya rap song naweza nika qualify kuingia kwenye best rap song au hip hop song, si ndio? Naweza nika qualify, lakini siwezi kuqualify kuwa mwanamuziki bora wa rap au hip hop. I think niwe yani let's be realistic. Yani kama ingetokea ikawa tu nimewekwa hata bahati mbaya kwenye ile category, na sidhani kama tuzo zingefanyika. Yani kwa watu wa rap ninavyowajua sidhani kama zingefanyika. Lakini watu wa reggae ni waliamua kunyamaza kwanza. Ni watu fulani hivi humble. Waliamua kunyamaza. Waone, je, kosa lililotokea kwenye mfumo, kwa maana ya nomination ilikuwa ni makusudi au ilikuwa ni bahati mbaya? Kwa sababu tulikaa tukajadiliana pia, labda niseme tukaona okay, labda kwenye wimbo bora ilikuwa labda imetokea, ni sawa, kwa sababu labda ule mdundo unataka kufanana na dancehall, nitafafanua. Ila why mwanamuziki bora wa ilikuwa ni swali.
Tukasema hebu ngoja tuone, labda kama ni makusudi tutaona matokeo yake. Bahati nzuri category ya kwanza ilikuwa ni category ya Best Male Reggae/Dancehall Artist of the Year, na kosa likaendelea zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Baada ya lile kutokea, kuna baadhi ya watu waliondoka ukumbini wa muziki wa reggae, waliondoka pale pale baada ya category moja kutajwa, kabla hata ya pili haijatajwa, kwa sababu waliona wamekosewa heshima. Mimi sijui msanii aliyeshinda tuzo anafanya aina gani ya muziki. Kama anafanya reggae na dancehall sasa hivi, aseme kwamba anafanya reggae na dancehall. Kuna wasanii wengi nimewaona, vijana wengi, labda utanitajia, wanaofanya muziki unaofanana na wa kwake. Mimi siwajui kwa majina, ni wasanii wa sasa hivi. Kuna nani mwingine anafanya aina ile ya muziki kama kudunda hivi, kama bounce, eh?
Kina Whozu,
Mwingine
ni Whozu, Baddest,
kuna kundi lingine nafikiri pia
kina wale mabantu.
kunapaswa kuwa na genre yao ya muziki.
Yaani utengenezwe sasa kwamba hii ni version yao.
Kama wanataka kuja kwenye reggae na dancehall waje kweli, lakini wao sio wasanii wa dancehall. I'm sorry to say. Kama wanataka kuwa wasanii wa dancehall sasa hivi waanze kuwa wasanii wa dancehall, na misingi yote ya dancehall izingatiwe. Dancehall ina style yake kuanzia mdundo, sawa? Mdundo unapaswa kuwa dancehall. Ukiwa na fusion ya Afrobeats ni sawa. Tonation, that tone inapaswa kuwa dancehall. Mikimbio, yani flow zinapaswa kuwa dancehall. Lyrics, yani kuna namna ya kuandika lyrics za dancehall. Kwa kama watu wanahitaji kufafanuliwa, wanaweza kufafanuliwa, sababu sisi tumejifunza hivi vitu miaka mingi. Ndio maana nakwambia tumetoa jasho na damu kufanya hii kitu. Tumeshatembea sana kwa miguu. Yaani hivi vitu watu wengi hawajui. Kila mtu amepata haso zake kwenye maisha ya muziki. Hata wao wanazo haso zao, sio? Na sisi tunazo haso zetu. Lakini kuna watu ambao tayari wana promotion kutokana na kwamba kile wanachokifanya ni kitu tofauti na sisi tunachokifanya. Kwa hiyo siwa discourage na wa encourage, kama wanataka kufanya dancehall, welcome. Wajiweke kama wasanii wa dancehall na wafanye muziki wa dancehall. Tutafurahi sana kuwa na watu wengi kwenye community yetu. Yeah, kwa hiyo ile ilizua taharuki kwa watu wengi wa reggae na dancehall, na mimi nazungumza kwa niaba yao, na hata ukimtafuta mtu yoyote anayehusiana na muziki huu atakwambia haya anayokuambia mimi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulihisi tumekosewa heshima. Ndio maana mimi nilienda mbali na kusema kwamba na wa encourage kuendelea, na wasifu wizara, na wasifu BASATA na wadau wote waliohusika, na vijana wenzangu wanaofanya aina hii ya muziki waendelee kufanya huu muziki na waendelee kushiriki kwenye tuzo za muziki Tanzania. Sawa? Hata kama mimi sitokuwa part ya hizo tuzo tena kuanzia sasa mpaka baadaye. Yani mpaka, yani tuseme ndo
Nilishtuka pia, nilishtuka nilivyoona hiyo kwamba hata kama mimi sitakuwa kwenye sehemu ya mchakato.
ya ni maamuzi tu ambayo nimeamua kuyachukua, kwa sababu unajua ukiona umekosewa heshima, unaona bora ujiepushe. Uhitaji kugombana. Mimi situkani wala siwezi kumtukana mtu. Unaona? Wala siwezi kumkosea mtu heshima. Ila kwa sababu yeye akiamua kukosea heshima, then unaamua kuachana na kile kitu. It was not about me winning it. Yani sio mimi kushinda. Ila kwa criteria au vigezo vilivyowekwa, tulivyoambiwa, alipaswa kushinda mwanamuziki anayefanya muziki wa reggae ama dancehall. Kwa maana kwamba angeweza kushinda Rasta Squad, angeweza kushinda Warriors from the East, angeweza kushinda Paul Mihambo, not me. Unanielewa? Kwa hiyo kwa nini nasema angeweza kushinda? Tuliitwa kwenye semina ya elekezi ya kuhusu tuzo siku moja kabla ya usiku wa kwenda kupewa tuzo. Yaani tuzo zilikuwa tarehe 2, si tuliitwa tarehe 1. Si kama unapata picha. Ina maana hamna utakachobadilisha. Si ndio?
Vitu vilikuwa tayari viko kwenye reli.
Imeshakaa we namba, picha zilikuwa hazina quality nzuri, yani tukatengeneza wenyewe artwork, tukaanza kuomba kura wenyewe. Si kama unaelewa? Tulifanya hivyo. Tukaja kuambiwa siku moja kabla ya tuzo kwamba mnajua nini? Zile kura zote nyingi, kura si Binafsi nilishawishi watu zaidi ya 6,000 kunipigia kura, kama sio 4,000. Kwa hiyo wale watu wote uliowahamasisha kupiga kura, kumbe zile kura zote eti ni 40% tu. Alafu wanaenda kuamua majaji ambao wako sijui 20 sijui ndo wanaamua 60%. Kwa hiyo ukiamua kumfavor mtu mmoja, it's done. No. Lakini wangetuambia mapema, tungejua, tusingetumia nguvu nyingi, mabando na nini kuweza kupromote nani. Yani
Kwa mantiki hiyo, DABO, unaweza ukawa unaungana kwa namna moja ama nyingine na wasanii kama kina Diamond ambao waliamua kujitoa mapema, kina Nay wa Mitego ambao baadaye baada ya kuona kwamba kuna picha fulani hivi na wenyewe wakaamua kujitenga mapema, unaungana nao?
Nay wa Mitego ndugu yangu aliamua kujitoa baada ya mchakato kuwa umeanza, na anasema sio yeye. Niliona interview yake moja, anasema sio yeye aliyeomba kuwepo kwenye tuzo, ila management yake waliomba. Lakini nataka nikuambie kwamba hata mimi sio mimi. Sio mimi, unaona. Kwa hiyo ilitokea kwamba nipo na nipo kwa sababu nilishinikizwa kufanya hivyo na nikafanya, kwamba hebu apply hii, apply, apply, kwa sababu sisi pia tuna uongozi, tuna band, tuna uongozi wa band na nini bana, tumefanya kazi, tumetoa EP mwaka jana, hebu tunatakiwa kuwepo hapa ili kuongeza CV, na tukaona ni sawa, kwa sababu tuna uhakika kwamba sisi tuki apply tuna qualify kuwepo, kwa sababu katika wasanii wa reggae wanaofanya vizuri Tanzania wanajulikana, unaona. Kwa hiyo nika apply. Kilichotokea, ningefurahi sana kama wimbo bora wa reggae slash dancehall ambao kuna ukakasi wengine wanasema angeshinda yule kijana aliyeshinda tuzo mbili. Ningefurahi sana kwa sababu pia tungemvuta karibu ili aje sasa awe mwanamuziki wa reggae na dancehall. Sio tungepatana vizuri tukaelewana, sasa tukaanza kumuelekeza namna ya kufanya. Lakini kuwa mwanamuziki bora wa reggae na dancehall ilitudhalilisha sisi. Tuna feel tuko disrespected. Kwa hiyo ndo maana nimeamua kujiweka pembeni kidogo. All right. Kwa hiyo nachokisema mimi ni kwamba tumefeel kama tuko disrespected. Kwa maana hiyo nitakwenda kuzungumza na BASATA wenyewe, nitajaribu kuwashirikisha kwamba community ya reggae haikupendezwa na hiki kitu. Kwanza kulikuwa na mchakato wa kuandika petition, lakini tukaona hapana, ni mapema sana kwa sababu labda makosa yametokea kiufundi. Lakini nitazungumza nao, na kama mimi binafsi, mimi ni mwanachama wao, ni mwanachama wa COSOTA pia, ni mdau. Kwa hiyo kama makosa kama haya ya wazi yataendelea kujitokeza, basi nasikitika kusema kwamba mimi ni moja ya mdau mkubwa wa reggae na mwanamuziki au askari wa mstari wa mbele, frontline soldier kwenye reggae community, na nimeweza kuisaidia kuitoa na kuipeleka international, kwa maana kwamba mimi ni msanii wa reggae Tanzania ambaye nimekuwahi kuwa recognized na wa Caribbean wa Jamaica kuwa nominated kwenye tuzo zao. Mzee, hakuna msanii wa Jamaica au wa Jamaica waka appreciate msanii kutoka taifa lingine au ukanda ambao sio wao. Wao wanaamini ule mziki wao ndo wanaujua kuliko, na wanajua kweli kuliko watu wote. Kwa hiyo nimewahi kupeleka huu mziki kule kugombea tuzo na watu wote niliowataja. Kwa hiyo kama hakutokuwa na mabadiliko ya kimkakati na tukakubaliana either yani lazima tuwekeane sawa, basi nasikitika kusema kwamba moja kati ya talent kubwa ambazo ziko kwenye mziki wa reggae Tanzania na zimekuwa zikiangaliwa na watu wengi, ambao nafikiri mmoja wao ni mimi, basi itakosekana tena kwenye tuzo za mziki. Yani haitokaa itokee tena kuwepo kwenye tuzo za mziki wa Tanzania ambazo zinasimamiwa na BASATA na Wizara ya Sanaa. Kwa maana hiyo, mimi binafsi mpaka sasa hivi msimamo wangu ni kwamba sitoshiriki tena tuzo. Yani maana ni kwamba simo, nitumie hiyo lugha. Kwa mabadiliko mengine uongozi wangu utasema kama kutakuwa na makubaliano tofauti ya kwamba mchakato utakuwa unafuata criteria kama ambavyo tumeambiwa, basi tutafanya nini? Tutashiriki. Lakini kama kutakuwa criteria zitaendelea kuwa hivi hivi au shingo ya BASATA itaendelea kuwa ngumu kutokusikiliza maoni au malalamiko ya watu ambao wameumia, basi mimi nitaendelea na msimamo wangu kama nilionao sasa. Ukweli ni kwamba Mwakani ikitokea kwamba kuna tuzo, either ziwe ni za kuchaguliwa au watu kupendekeza, hata nikichaguliwa naomba niseme wazi kwamba nitaandika barua rasmi ya kusema kwamba sitaki kuhusishwa kwenye mchakato kuanzia sasa na kuendelea.
Mpaka pale mambo yatakapokuja kuwa sawa.
Kama ni miaka 10, kama bado nitakuwa naendelea kuufanya huu muziki sawa, kama nitakuwa nimeacha wataendelea wengine, lakini na encourage wanamuziki wengine wa reggae waendelee kwa sababu ni platform ya wao kuonekana zaidi. Mimi sihitaji hiyo platform kwa sababu nazo platform zangu nyingi za kuonekana, nafanya shows na toka nje ya nchi, tayari ni msanii ambaye niko established. Nitakuwa nominated kwenye tuzo nyingine za kimataifa kama ambavyo huwa nakuwa nominated huko, lakini tena huku nyumbani, hebu ngoja niwaache kwanza waendelee kwenye level ambayo nafikiri wanaona wanastahili kuwepo. I think I'm more matured than that level. Yeah.
Mimi nataka tumalize na hili. Katika posti yako pia ulizungumzia kuhusiana na swala la ushirikishwaji wa serikali kuingizwa kwenye tuzo. Kuna vitu ambavyo ulilalamikia pale, ukazungumza kama ushauri pia ulitoa. Tujenge kidogo hapo alafu tuzungumzie mapokeo ya EP ambayo tulitoa na media pia, unawaambia nini kuhusiana na mziki wa reggae pamoja na dancehall?
Ushirikishwaji wa serikali kwa maana kwamba serikali ndio wenye walioratibu mchakato. Au tuseme ndio wenye huu mchakato mzima kupitia Wizara ya Sanaa, sio? Na tuzo ni za Baraza la Sanaa, sawa? Ndo waandaaji na ndo wenye zile trophies, ndo wenye tuzo zao yani. Si ndo baraza letu sasa ndo wanatulea. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nasema tutofautishe siasa na muziki kwenye point yangu. Nafikiri kwa point namba 3 au ya 4. Tutofautishe siasa na muziki. Sababu nilikuwa naona wanamuziki wote walikuwa wakienda pale, wao wanashukuru tu serikali, wanashukuru tu labda waziri, wanamshukuru mama rais, Mama Samia. Si ambayo sidhani hata kama wao wenyewe waheshimiwa wanataka hayo mambo. Yaani sijui watu walikuwa wanafanya vile kwa sababu gani, walikuwa wako carried away au ni vipi? Kwa sababu kwa vipi sisi ambao sasa hatuna vyama vya siasa. Sisi kwa mfano mimi sina itikadi ya chama chochote cha siasa. Ina maana kama siwezi kushukuru serikali, tunaanza kupata maswali sasa. Kama siwezi kwenda pale nikashukuru serikali, ina maana siwezi kuwa na sitakiwi kushindania au kushinda, sio? Kwa sababu labda mimi sio msanii wa chama fulani au niko, yani hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumzia. Na washirikishe wadau ambao wanajua muziki vizuri. Naamini judges wanaweza wakakaa pia wakaifikiria panel tena upya ya kuongeza judges wengine ambao walikuwepo huko nyuma, ambao waliweza kusaidia na kuboresha tuzo zikawa na ubora fulani. Mpaka mwisho kulikuwa na malalamiko, lakini yalikuwa sio ya level hii. Kuna makosa mengi yamejitokeza sasa hivi. Kwa hiyo ushirikishwaji huo ndio unaozungumzia. Kuhusu EP, Reggae Afro EP ilitoka mwaka jana mwezi wa 9, sasa hivi ni miezi 6 almost. EP namba zinaendelea kusogea taratibu kwenye digital platforms kwa maana ya sales, streaming na nini. Video ni moja tu nilitoa inaitwa Body Nice na Austin Hero kutoka Nigeria. Video ya pili itatoka hivi soon inaitwa Propaganda, nimemshirikisha P Mawenge na One The Incredible. Na video ya tatu kutoka kwenye EP itatoka pia baada ya Propaganda kuwa imetoka. Sababu Propaganda ni wimbo ulikuwa nominated kwenye tuzo za muziki ambazo mimi sio mshiriki tena kuanzia sasa. Kwa hiyo naamini kwamba EP naenda kufunga ukurasa wa EP pengine mwisho wa mwezi wa 4. Alafu kutakuwa na project nyingine za albamu yangu nyingine inayokuja. Nilishatambulisha albamu yangu itakuwa inaitwa International. Itashirikisha wasanii wengi kutoka sehemu nyingi, Jamaica, Ghana, Kenya, Tanzania, unanielewa. Kwa hiyo na itakuwa na fusion pia ya muziki. Itakuwa ni album ya reggae, lakini itakuwa imefuse wanamuziki wa rap wataingia, wanamuziki wa Afro beat, Afro fusion wataingia, wa muziki wa traditional. Tutakuwa na mseto wa vitu vingi, na pia wanamuziki wa muziki mingine kama R&B na vitu kama hivyo. Hicho ndo ambacho nakilenga kwa sasa, na hamna kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia. Otherwise watu waendelee kunifuatilia vizuri kwenye mitandao yote ya kijamii. Kuanzia hapa YouTube kama Dabo Mtanzania, tena Dabo ya Kiswahili rahisi sana, DABO, Dabo Mtanzania. Instagram pia Dabo Mtanzania, Twitter, sehemu zote mimi ni Dabo Mtanzania, ndo yule yule Dabo Mtanzania. Wanifuate huko waweze kupata information siku hadi siku, siku hadi siku, kwa sababu na vitu vingi vya kuwaeleza na mambo mengi ya kuwashirikisha.
Wao kama mashabiki waendelee kupata mziki mzuri, waendelee kupata mziki original reggae, dancehall, ragamuffin na afrobeats kutoka kwangu. Pia wasapoti wanamuziki wa reggae wanaofanya vizuri Tanzania. Kuna wanamuziki wengi ambao waliamua kukata tamaa kutokana na kuona ushirikishwaji wao au media houses zimekuwa haziwatendei haki ipasavyo. Mtu anatoa ngoma kali afu kwa sababu ni reggae, unajua zile hiyo inayokuwa huko, kwa sababu imekuwa mara nyingi sana imetutokea. Lakini hawa wasanii wanaofanya wana chop, wanaiba kidogo beat, wana jump kwenye beat, ndio bana katoa reggae, matokeo yake ndio yanakuja kutokea yale yaliyotokea, anakuwa msanii bora wa kitu fulani, mtu ambaye hahusiki. Sitaki kumshambulia mtu, na waheshimu watu wote, na niseme tu kwamba nawapenda pia watu wote. One love, blessed love. DABO Mtanzania. Rasta.
DABO Mtanzania huyu hapa, nimepiga naye story kupitia Dozen Selection. Hii hapa ni exclusive kabisa. In case you don't know, tuko hapa kwa ajili ya kuweka sawa, tunaekana tu sawa kuhusiana na tukio ambalo limetokea la ugawaji wa tuzo Tanzania. Nazungumzia Tanzania Music Awards kwa mwaka 2021 2022, au sio bana? Kupata story zote zaidi unaweza ukatembelea kupitia kwenye peji ya DABO Mtanzania Instagram, pale utakutana na maelekezo ya kutosha na kile ambacho amekiandika kuhusiana na tuzo, yeye namna gani ambavyo ameona na maoni yake, au sio bana? Mimi naitwa Daboy, unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Hii hapa ni Dozen Selection. Subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Shout out kwa SSB, kampuni kubwa. We out here.